Unaona? Kwa hiyo bila Nyago Follow hayupo. Unaona, lakini bila Follow Nyago yupo.
Nyago yupo.
Siongei ile eti kwa sababu ni mdogo wangu, hapana. Mimi wanamheshimu sana kwa kazi ambayo anazifanyaga. Ndio maana mimi naongea hivi. Kwa sababu bila Nyago mziki wa kempu haupo.
Yupo kabisa.
Ya, naongea ukweli.
Sasa Nyago Follow anakuambia eti bila yeye akifa muziki unakufa. Nyago akifa muziki unaendelea. Inakuwaje hiyo?
Ya Nyago alikuwepo na mziki upo. Follow hakukuwepo, mziki upo. Unaona? Watu wakamwambia, wakaona hapana. Kasijui kama management yake ndio ilinani, kwa sababu yeye ndo amemuita Nyago bwana tufanye, kwa sababu True Music haipo.
Haipo, imekufa. Kwani waoni sio watu wazuri jamani, tunapiga lock nene. Naitwa Casco Boy. Jamani, sasa hivi waone kuniita Papo Bawa, sauti ya sababu, sauti ya radio. Jamani, leo tupo mahakama kuu. Mahakama kuu ya Nyago Beberu Kenge, CEO wa Kiribi Soshi. Tumekutana na kaka yake Nyago Beberu. Je, mwanangu, nataka kumfahamu? Ndio mwenyewe kaka yake ya Nyago Beberu Kenge. Wa mbele yake kutoka yeye ndio Nyago Beberu. Inakuwaje?
Afreshi.
Nzima. Mbona siku hizi upo kimya sana, inakuwaje hiyo?
Wa afya. Mimi nipo.
Upo. Naitwa Prosper.
Ndo jina langu. Unajua tena bado tunapambana ndugu yangu.
Mwanangu sasa hivi baada ya wewe kuoa sasa hivi mpo kimya onekani sasa mwanangu, inakuwaje hiyo?
Mimi nipo, utaoaje afu ukae nyumbani bwana, lazima upambane.
Pambane.
Yeah.
Yaani mwanamke anataka chakula.
Wewe bila pesa utaishije na mwanamke?
Ishi naye tu, tutavumilia.
Haiwezekani hiyo, lazima upambane kwanza.
Pambane kwanza. Mbona mimi mke wangu naishi naye pale nyumbani lakini sitafuti, nikaa nyumbani tu sitafuti chochote.
Wewe ndo wewe, sasa mimi ni mimi na wewe ni wewe. Kwa mimi bila pesa siwezi nikaishi. Yeah.
Na hakika kabisa.
Ndio kawaida yangu.
Sasa hivi tuseme Shani, Kimodo, wake za Nyago Beberu, wanamuita mke wako nani?
Wanamuita dada.
Dada.
Yeah.
Ana bibi mkubwa kabisa.
Kabisa, na hiyo haipingiki.
Yaani hata kipindi cha kula hivyo ananawa mapema kwanza.
Yeye ndo mkubwa, sasa itakuwaje? Mungu hiyo ndo kapanga.
Oye wanangu, sasa hivi nimekutana na kaka yake ya Nyago Beberu, Prosper. Yaani tumekutana Prosper nani mwanangu?
Mimi naitwa Prosper Abedi.
Prosper Abedi. Mwanangu, tumekutana na Prosper Abedi, kaka yake ya Nyago Beberu Kenge aka Ekomba Mabwe. Yaani sasa hivi Nyago ametoa ngoma na Follow Bugatti Kaburu Matete ambayo imeitwa Anclame, yani pongezi. Jamani, sasa hivi watu wamelalama sana mitaani kwamba baada ya Follow Nyago kupiga ngoma sasa hivi ameua mziki wa nyumbani. Ndio maana nimemtafuta kaka yake ya Nyago atuambie moja mbili tatu, je, inakuwaje skendo za kaka yake kupiga ngoma na Follow? Mwanangu, sasa hivi watu wamelalama mtaani kwamba sasa hivi baada ya Nyago kutoa ngoma na Follow wameharibu mziki. Wewe kama kaka yake ya Nyago umeonaje?
Mimi kama mimi kwanza nawapa hongera sana kwa kitu ambacho wamekifanya. Unajua mpaka wafanye kitu kama kile, ina maana walifikiria sana na walijua sisi tuisha nani sana, tuisha kwa muda mrefu sana tupo nani maadui.
Maadui. Yeah. Lakini mimi kama wako maadui.
Ili tena tuamsheje tena muziki wa kempu, wakafanya kitu kama kile. Kwa hiyo hawajaua muziki, wamuamsha. Hivi nitakuuliza swali, wewe kama wewe ulikuwa unamsikia Follow kabla?
Follow
Kwa walikuwa na trend kama hivi.
hamna.
Ina maana Nyago ndo alikuwa anasikika. Kuna watu walikuwa wanasema Nyago hivi yupo Kongo, ina maana alikuwa anaongea vile Nyago amefanya, ina maana alikuwa anasikika. Ndo wakafanya kile bwana tuamshane muziki tena. Wakaamua wafanye kitu kama kile, ina maana walifikiria sana. Yeah.
Kwa sasa hivi kuna ukimuiza Follow anakuambia eti nipiga Nyago bahati mbaya. Ukimuiza Nyago nipiga mziki bahati mbaya na Nyago na Follow. Sasa inakuwaje hizo skendo je? Wanatafuta tena kiki za vipi?
Niuliza mimi nitakwambia ukweli, mimi napendaga niwe mkweli.
Yeah.
Kwa hiyo Follow kama anaongea eti ilikuwa ni bahati mbaya, anadanganya. Yeye anahitaji sana support, anahitaji support ya kumuinua. Unaona? Kwa hiyo bila Nyago Follow hayupo. Unaona, lakini bila Follow Nyago yupo.
Nyago yupo.
Siongei ile eti kwa sababu ni mdogo wangu, hapana. Mimi wanamheshimu sana kwa kazi ambayo anazifanyaga. Ndio maana mimi naongea hivi. Kwa sababu bila Nyago mziki wa kempu haupo.
Yupo kabisa.
Ya, naongea ukweli.
Sasa Nyago Follow anakuambia eti bila yeye akifa mziki unakufa. Nyago akifa mziki unaendelea. Inakuwaje hiyo?
Ya Nyago alikuwepo na mziki upo. Follow hakukuwepo, mziki upo. Unaona? Watu wakamwambia, wakaona hapana. Kasijui kama management yake ndio ilinani, kwa sababu yeye ndo amemuita Nyago bwana tufanye, kwa sababu True Music haipo.
Haipo, imekufa. Yeah.
Imekufa kivipi? Kwa sababu Follow ndo True Music.
Na kama Follow ndo True Music, yeye katoka True Music, ina maana hivyo utasema ipo?
Haipo. Kwa sasa hivi imesambaratika tu muziki na uhakika.
Na tena sana.
Naamini kwamba sasa hivi bila Nyago muziki kambini haupo.
Bila Nyago muziki kambini haupo.
Haupo.
Haupo. Kwa sababu Follow alikuwa asikiki na muziki ulikuwa unasikika. Tukasikia hapa mara oh True Music wanachukuliwa na madepite Kongo sijui sijui sijui.
Mabunge yao.
Mwisho wa siku amekuja kuchukuliwa Nyago. Sasa kwa nini hajachukuliwa na kati yeye ndo captain wa muziki wa kambini? Ina maana yeye sio chochote. Yeah, kuna watu ambao wao wanaona mbele bro. Kwa hiyo naweza nikasema bila Nyago muziki wa kambini haupo. Au bila Kirui muziki wa kambini haupo, kwa sababu Kongo kwenyewe wanajuaga tu Kirui. Mwanamuziki akitoka hapa kambini aende kule wanajua huyu ni wa Kirui. Kwa hiyo naweza nikasema bila Nyago muziki wa kambini haupo.
Tuseme kati ya Flo na Nyago aliyefanya kitu cha busara ili apige ngoma na mwenzake ni nani? Ili atrend tena atoke.
Ni Follow.
Flo.
Yeah.
Piga ngoma na Nyago ili atoke yani.
Atoke tena. Yaani Nyago amtoe kwa mara ya pili tena kama alivyomtoa awali.
Waje kwa alimtoaje kwa awali kwanza? Mtuambie vizuri watu waelewe.
Ulikuwa unamjua?
Namjua kitambo sana.
Ulikuwa unamjua kama dancer.
Sasa.
Yeah. Lakini kwa uimbaji ulikuwa umjui.
Sasa
Wimbo wake wa kwanza aliimba na akina nani?
bore kwa yeye. Nani ngombe kwanza aliimba sijui ngoma aliimba na Kirui.
Na Kirui.
Na Kirui. Kama sijakosea.
Haya. Ina maana waliomtoa ni akina nani?
Nyago.
Si ni Kirui?
Nilimtoa. Baada hapo.
Akasikika yani Follow yupo. Kuna msanii Follow. Sio Follow tu. Katika wasanii wote wakubwa ambao unawajua wewe wa kempu, wengi wametoka hapa Kirui. Wametolewa na Kirui.
Boy ametoa Kirui.
Hapana. Sio nikasema ni P-Boy ametolewa na Kirui. Wakina P-Boy wamesikika baada ya Kirui kusikika sana. Ndio muziki wao kujulikana. Lakini walianza kuimba kabla. Walikuwa hawajulikani. Unaona? Lakini alikuja kupanua muziki wa kambini kiakili ni Nyago. Yeah.
Kabisa.
Hii ni ukweli kabisa.
Sasa tuseme baada ya Flo
Tena na vigezo.
kitu gani?
Yeah. Nitakuuliza swali.
Yeah.
Hivi mziki wa kambini kabla ya Gwagude ulikuwa unasikika?
Hamna kabisa, ulikuwa umepotea.
Ulikuwa umepotea.
Yeah.
Sasa utaniambia nini? Ili kambini kujulikane, kambini kuwa kuna wasanii.
Kwa mbona Nyago kuimba?
Gwagude ilipasua mpaka Kongo.
Nyago kuimba kwa Gudi.
Lakini yeye ndo mwenye ule wimbo.
Ndio.
Na kundi ni la kwake. Ni kama Harmonize
Nikola kwake alipo kwa sasa hivi alipo, yani Tiger jitu imekufa.
haijafa.
Imekufa.
Takwambia kweli haijafa. Ina maana kwa sababu wale ambao walikuwa G2 Music wengi washaenda Marekani. Walikuwepo Tigers washaenda Marekani. Hiyo ndio ilikuwa kozi.
Wewe kidogo tu unamchukulia nani yako? Ndogo yako au vipi?
Hapana, sio bi mdogo wangu, ni mwimbaji tu wa Kirui.
Mbona tunasikia nani Nyago vipi anamchiti nini?
Hapana. Wala Nyago hata siku moja hajawahi kutoka naye. Kwa sababu Nyago angekuwa anatoka naye tayari sisi tungekuwa tushajua. Yeah. Lakini Nyago hajawahi hata siku moja kutoka naye.
Unakia kabisa.
Yeah. Kwa kuna vitu vingine wao vinatengeneza tu kiki ya muziki, lakini hajawahi hata kutoka naye hata siku moja.
Sasa kutoka hapa kwenda Bujumbura kwenda kwenye hoteli moja vipi? Unaonaje hapo wewe?
Kulala kwenye hoteli moja sio chumba kimoja. Yeah, inawezekana. Kwa sababu watu wasinistukie mimi yule natembeaga naye, kwa yeye alale kule mimi nilale huku. Wakati nyumba ina vyumba vingi, haiwezekani. Wana hoteli moja chumba vyumba tofauti. Yeah.
Nakwambia ni BIN K TV Online. Ila usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike kuwa wa kwanza kupata update zetu. Nyuma ya kamera tunaye Kuru Mbembe. Kwani mjamaa ana mnyama sana jamani, mwizi. Akiba mke wako anamuiba jamani. Sina la ziada, nakwambia alamsiki, bye bye.